Kwa sababu kwa kipindi hicho walijua ndo wanatulinda, walijua ndo wanafanya mambo mazuri. Baadhi yao hatupasi kuwalaumu. Kuna majira yanakuja hata baba yako ataokoka kwa jina la Yesu. Ataokoka. Jamani, mimi mnaona nilikuwa mbishi na mambo haya. Mbishi Tabora, sito sawa. Mbishi, unajua mbishi wewe? Mama mmoja nilisomea shule ya jeshi huko Milango Barracks Tabora. Mama mmoja ananipa parokia mpaka leo kuna charismatic na hao mapadri wa Vicentian. Mama yule kwenye jumuiya anasema vijana, twendeni parokia Makokola. Yesu anaweza, mtabarikiwa. Tulishabarikiwa. Alafu anayejibu alishabarikiwa alivyo sasa. Alafu pembeni tunamsema wanatuletea mambo ya ulokole. Hivyo. Unatoka kwenye jumuiya unaendelea na maisha ya dhambi. Lakini inawezekana kuna mtu aliomba kwa ajili yangu na leo nimesimama mahali hapa. Muulize tena mtumishi mwenzio, upo wapi? Upo wapi? Umewekwa wapi? Una struggle kusoma. Maana yake hivi kwenu wasomi ni wangapi? Muulize jambo, hivi kwenu wasomi ni wangapi? Mgeukie kabisa, sikausha, ajifanya huko busy naandika, alikuwa wapi muda wote? Mwambie hivi kwenu wasomi ni wangapi? Ili mpaka wewe usome kilaini laini. Usome tambalale tambalale. Inawezekana vita ulionayo kwa sababu asili ya kwenu wamesoma sana form 4. Wamesoma sana darasa la 7 na wengine la 6 mima hiyo. Wewe unapambana. Kwa nini? Asili ya kwenu inawezekana walishasema kizazi hiki hakitakuja kufika mbali. Wewe kwa jina la Yesu utakuwa wa kwanza. Utakuwa wa kwanza. Sasa tunarudi pale pale, sasa naenda zigzag. Kuna vitu lazima uvifanye ili Mungu akufikishe hapo unapotamani kufika. Kuna vitu lazima. Si mnakumbuka wale tuliokutana kule nilisema anyway, kwa sababu ni wachache tu walioko hapa kule, nitaendelea na hizi. Kuna vitu lazima sio tu ufanye, ujikatalie. Cha kwanza, jikatalie maisha ya dhambi. Nimeenda lesi, kuna kipointi nimekiacha kule, nitakisemea huku kwingine. Jikatalie maisha ya dhambi. Jikatalie maisha ya dhambi. Jikatalie maisha ya dhambi. Ukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa Mungu katikati ya muamini. Sasa ili Mungu akufufue, kama nilivyosema, usirudi tena kwenye maisha yako, weka mikakati ya kutokutenda dhambi tena. Mgeukie huyo uliye naye hapo, wa kushoto na wa kulia kabisa, mkodoe na jicho, mwambie kuanzia leo. Usimnong'oneze, mwambie kuanzia leo weka mikakati dhambi isitajwe kwenye maisha yako. Na ukiona anakuambia kidogo, maana yake hayupo tayari. Mgeukie tena, mwambie kuanzia leo weka mikakati ya kutokutenda dhambi. Niliwaambia wale niliokutana nao kule chuoni kwenu, kama ambavyo kuna mikakati ya kwenda kutenda dhambi, mnakubaliana mimi kwamba mikakati ipo? Naongea na mabubu, kuna bubu hapo, alafu nisaidie, nimeongea kwa ishara. Nasema hivi, si mnakubaliana mimi kuna mikakati ya kwenda kutenda dhambi? Sasa ibadilishe, tengeneza mikakati ya kutokutenda dhambi. Dhambi sio accident. Tunamsingizia shetani, amenipitia kweli. Unakaa wapi? Achana na chuo. Makongo. Huko si Kigamboni. Hichi ninachotaka kusema hakitakuwa kwa jina la Yesu. Unakaa Makongo.
Kuna mtu anakuja kukutendesha dhambi huku Kigamboni. Simu inachukuliwa. Mikakati hiyo, sema mikakati. Mnaweka hiyo appointment. Akishamaliza hapo unatafuta mpaka na aina ya nguo ya kuvaa wakati siku utakao kutana naye. Sema mikakati. Inawezekana siku hiyo usisuke hivi. Hiyo ni nini? Kama hii ni ya wazazi. Inawezekana siku utatafuta na uongo wa kumwambia mama yako na baba yako kama ndo na kwamba siku hiyo unaenda wapi ambako siko. Hiyo ni nini? Haya, umetoka huko ulikotoka, umesema wapi kwenu? Makongo. Umefika kwenye pantoni kama hujapitia darajani, ukakutana na mwanafunzi mwenzio akakuuliza, unaitwa nani? Neema, unaenda wapi sasa? Nafika Antiokia. Kumbe unaenda Kibada. Yaani Mungu anamtumia mtu ili kuona kwamba we Neema kweli kabisa umedhamiria. Anamuinua mtu mpaka anauliza, wewe imekuwaje kufika huko? Kwani wewe imekuwaje ufike huko mpaka uniulize? Mikakati. Sasa kama ambavyo tunaweka mikakati ya kutenda dhambi ya aina yoyote, wapendwa, kama tunataka Mungu atufufue, tuwe watu ambao si wa kawaida katika mambo ya kiroho na ya kimwili.